UKITAKA kuwachukia wanawake fanya mambo haya matano na baadaye aweze kukusaliti. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo ukimfanyia mwanamke alafu baadaye akakusaliti, ni mambo ambayo yatakufanya wewe mwanaume uweze kuchukia wanawake wote. Haijalishi utakuja muoe baadaye au utakuja uoe mwanamke, lakini ule upendo utakuwa umeisha, lakini pia utakuwa na chuki na wanawake. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo endapo kama utayafanya kwa mwanamke au kwa wanawake ambao utatoka nao ukiwa katika mahusiano au ambao utawaoa, lakini baadaye yakatokea ndivyo sivyo, ni rahisi kuweza kuwachukia wanawake. Jambo la kwanza, kumsomesha mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba hatua au jambo ambalo naweza nikakushauri wewe mwanaume unanitazama au unanisikiliza, haijalishi mwanamke umemuoa, na kushauri usije ukamsomesha mwanamke, kwa sababu mwanamke huwa anaposoma, mfano wewe, yani mfano wewe hauna kisomo au una kisomo fulani ambacho ni cha kati, unapompeleka mwanamke kusoma huwa akili ya mwanamke inabadilika. Kwa hiyo endapo kama utamsomesha mwanamke, tegemea kwamba ipo siku atakusaliti, atakutana na watu ambao ni level zake. Kwa hiyo hali hiyo itakufanya wewe mwanaume uweze kujisikia vibaya na ni rahisi kuweza kuwachukia wanawake wote, kwa sababu umetumia gharama zako na umemsomesha mwanamke alafu baadaye amekusaliti, ameenda kwa mtu ambaye ni level zake za kisomo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama unahitaji kumchukia au kuwachukia wanawake, msomeshe. Na pia jambo lingine, mfungulie biashara kubwa ya kujinyima wewe. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakufanya uweze kumchukia mwanamke au kuwachukia wanawake pale mwanamke unapomfungulia biashara alafu aje akusaliti. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Na pia jambo lingine ambalo linaweza likafanya uweze kuwachukia wanawake ni kukuambia kwamba mtoto sio wa kwako, ili hali unajua ni mtoto wako. Yaani kipindi unaishi naye ulikuwa unajua ni mtoto wako, afu baadaye akwambie kwamba mtoto sio wa kwako. Hili pia ni moja wapo ya jambo ambalo huwa linaweza likamfanya mwanaume kuweza kumchukia mwanamke au kuwachukia wanawake. Na pia jambo lingine, mwanamke kutoka au kuchepuka na rafiki wa mwanaume au na marafiki wa mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo walimfanya mwanaume kuweza kuwachukia wanawake na pia kutowapenda kabisa wanawake. Na pia jambo lingine, mwanamke kumtukana au kuleta marumbano katika familia ya mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linamfanya mwanaume au linafanya wanaume kuweza kuwachukia wanawake. Kwa hiyo haya ndio mambo matano ambayo yanaweza yakafanya mwanaume akaweza kumchukia mwanamke kama yupo katika mahusiano au kama yupo katika ndoa, pale mwanamke anapoenda ndivyo sivyo katika mahusiano yake au katika ndoa yake. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Nicheki WhatsApp uweze kupata ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante na karibu.